Wakati huo sasa ilishabadilishwa Queens limeitwa Sunderland. Kwa hiyo sasa familia tukakaa kujadili na mzee Yanga, tukamwambia bwana, wewe ndugu, jina hili. Hili jina limevuka, limepanda na ndege, sio maji, tuna ndege. Unimwite Sunderland, kwani mwite Sunderland? Majina ya nyumbani yako wapi? Eh? Chagua hata jina la wanyama.
Wakati Simba inapozaliwa na Yanga inapozaliwa, wakati huo nyinyi ndio vijana wadogo, ilikuwaje?
Yanga ndio ilikuwa ndo baba. Mtoto akazaliwa Queens.
Queens ndo nani?
Ndo huyu mnamuita Simba sasa hivi. Lakini baada ya muda, manake Yanga alizaa na binti mmoja aitwa wa kizungu anaitwa binti Sunderland. Kwa hiyo mtoto akaitwa Queens. Queens ni jina la shangazi yake ambayo yuko wapi? Yuko Tabora. Na ambaye shangazi yake mwingine mkubwa yuko wapi? Yuko Coast Union. Pale Tanga pale. Pale Tanga kuna shangazi yake mkubwa pale. Akaitwa Queens. Kwa hiyo mashangazi wakasema hapana, hatuwezi huyu akatumia hili jina mbona kama la kike. Ndo akaja kuambiwa wifi yao ambaye binti Sunderland, bwana mwambie mumeo. Mzee nani huyo sasa? Mzee Yanga sasa.
Sunderland si ndio Simba yenyewe sasa?
Sasa binti Sunderland, jina lile la kuitwa Sunderland Simba manake lilianza lile la babu yake mzaa mama. Ndo binti Sunderland sasa kaambia mimi na jina la Queens silitaki. Kama vipi tumuite jina marehemu baba? Aitwe jina la babu yake huyu. Mapenzi sasa Yanga sasa. Unajua kitanda, unajua kitanda kama kitanda. Ushapewa minyonga unafikiri utakosa kutoa jina, umpa nafasi mwanamke. Akaambia ampe jina hiyo. Kumpa jina watu tumekaa. Wakati huo kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mpeta. Akatoa swali moja zuri sana. Wewe ndio mwenye mmiliki wa huyu mtoto. Matumizi yote tumekuona wewe na mtoto umemgomboa huyu.
Ndio.
Unamhitaji jina la baba yake mwanamke?
Queens
Wakati huo sasa ilishabadilishwa Queens limeitwa Sunderland.
Sunderland.
Kwa hiyo sasa familia tukakaa kujadili na mzee Yanga, tukamwambia bwana, wewe ndugu, jina hili utalita ili jina limevuka, limepanda na ndege, sio maji, tuna ndege.
Mbona hili jina kama limevuka maji?
Unimwite Sunderland, kwani mwite Sunderland? Majina ya nyumbani yako wapi? Chagua hata jina la wanyama. Wengine chui, mamba. Mzee Kobelo akatoa jina Chatu, kaambia Chatu hapana.
Hapana.
Atakuja kumeza watu hapa. Mambo ya kipuuzi haya.
Yatameza babake yake.
Tumekaa sasa siku hiyo ikatokea vitu sasa, jamani fanyeni hapa, watu wakaweka kiwanja pale, fanyeni jambo hapa. Piga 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 piga, ndo bwana Sunderland akaonesha kiwango. Mzee Yanga sasa kwa furaha akalopoka tu. Kuanzia sasa Simba huyu.
Kwa hiyo mzee Yanga ndo ametoa jina la
Jina Simba ndio unakuta hii Simba inaitwa. Na ndio maana kuna muda mwingine jina la babu yake akaambiwa bwana tunataka tuitumie na jina la babu, mtoto kaomba. Watu wazima kama watu wazima wamekaa chini wakasema, ah, ruksa we ni kamzaa mama yako huyo. Kwa hiyo kuna muda unakuta kuna Sunderland. Lakini Simba ipo pa, ndio jina aliyotoa baba yake ambaye aliyofanya kazi kumtafuta mtoto mwaka 36. Ndio hivyo.
Kwa mzee Yanga ndo alilala na
Binti Sunderland ambaye yuko mzungu, yuko wapi sasa? Florida.
aya.
Amefarikia kule, amefariki tarehe 22. Nakumbuka tumeenda kwenye mazishi. Ule msiba ilituuma sana. Amefariki.
Mjomba wewe sio Yanga mjomba.
Amna, amefariki shemeji kipindi. Tena amefariki ana mimba yule. Simba angekuwa na mdogo wake sasa hivi. Simba huyu angekuwa na mdogo wake sasa hivi. Mwaka 36. Sio kama Yanga hawezi kufanya uzazi kupata mwanamke mwingine, lakini tangu alishakula kiapo siwezi kupata mtoto mwingine zaidi ya msimamo na malazi. Yanga huwaga hapendi malazi. Kuhangaika hangaika kuzaa na mwanamke huyu, kuzaa na mwanamke huyu. Sasa ulisi ataupata vipi? Wewe umezaa mitumbo 60. Yanga akasema mimi nimefunga kizazi, nimeweka na kijiti hapa.
Simba kuwapiga 6-0 Dodoma Jiji. Wanasema kwamba kile kipigo ilibidi wawapige Yanga bwana.
Sasa huwezi kumpiga mtu wewe ushakimbia. Yaani unasema kwamba mimi ningempiga ngumi 60. Ulingo uko Masaki. Wewe uko Kiparang'anda kwa Lubao kwa mzee Makomao huko ndo unasema ningempiga mtu 60. Umeenda kumbahatisha kumpiga mtoto mdogo, mwanafunzi wa darasa la pili. Sasa sisi tulitaka kwamba ingeonekana, unajua mimi nasimama kama kiongozi. Mimi ni mjomba. Huku kuna akina Mzamiru wanangu wao kutoka Morogoro, umeona? Huku naye kuna akina Mudasiru haya, tunavuka wote maji nyumbani hapo. Kwa hiyo vitu vyote viko sawa. Kwa hiyo kilichofanyika, Wao wasingeondoka. Na mambo tu ya kawaida, kuchimba si kawaida, watu mechi.
Lakini sasa wameweka mabouncer pale, mabouncer kibao pale wamezuia.
Mabaunsa wamekutana mabaunsa ngapi? Si ndio ulinzi wenyewe ule? Uje na taratibu. Pale ilikuwa jambo tunajua wanaume lazima ujadili kitu kimoja. Hapa tatizo nini? Kauli ya mwanaume ya kwanza. Basi tunalifanya hivi, tuna solve. Mwanaume arudi nyuma. Umekuja
Sasa unasolve vipi wakati wamesha ugomvi na wameleta nani mambo kupigana mabouncer?
na ile mbinu ya ki intelligence, lakini ndo safi. Chidi Benz alikwambiaje? Hata kama ukishindwa si lazima unaweza kukimbia.
Simba walishindwa wakakimbia.
Kawaida. Hivyo vitu.